Safina,
Milki, nahisi kama kuna kitu hakipo sawa.
hebu acha masiara. Mimi naondoka. He? Safina. We Safina. Melissa. Jamani, twende tukamsaidie Safina. Amepotea ghafla tu.
Ametoweka? Ametowekaje?
Tulipotoka pale, tumeenda mbele kidogo tu. Ghafla akasema kichwa chake kinamuuma. Nikapiga hatua naenda mbele, nageuka simuoni.
Yale alikuwa tunasema pale, mtu anatembea na ilizi, mitunguli, anaabudu ushirikina. Itakuwa kachukua na mizimu ya kwao.
Wewe usiseme hivyo. Hujui ni tatizo gani limemtokea. Sahil. Safina amepotea ghafla tu.
Amepotelea wapi?
Tulikuwa kule.
Nipeleke, nipeleke uso.
Ushirikina mbaya.
Ni hapa Sahil. Tulipofika hapa akadai kuwa kichwa kinamuuma. Akawa anaangalia sana huku. Lakini mimi nikawa namuuliza maswali, namuuliza uliza. Hii hajanijibu chochote, nikachoka. Nilipochoka nikataka kuondoka, nageuka simuoni Safina. Mbona ongei kitu? Kwa nini huu?
Saki Pombogo alikuwepo.
Saki Pombogo?
Tuna asilimia 20 tu za kuweza kumsaidia Safina. Na hizo asilimia zinapungua kila sekunde zinapozidi kusogea. Amefanya kosa sana kuvua kile kitambaa.
Amefanyaje kwani huyu?
Samahani dada. Naomba utusaidie hata mtandio wako tuweze kumstiri ndugu yetu hapa. Milki. Hapa tumebakia na mwili tu. Lakini ukweli wa wazi kabisa Safina hatuko naye.
Maneno gani hayo unazungumza?
Amefariki Safina.
Mama ndo nyota yangu, nyota yangu, ile nyota yangu, nyota yangu.
Mimi ndio kibombo, sijawahi kushindwa na kitu. Ngoma ya mtoto haikeshi. Sahil, huo ni msiba. Mimi ndio kibombo, sijawahi kushindwa na kitu hata mara moja. Kifo cha panzi, sherehe kwa kunguru. Inauma eh? Basi hivyo mimi ndivyo nilivyoumia kwa mtoto wangu Doris. Si unataka weka tuweke? Nimeshamuua Safina.
Ola, ola, la, oh, mama, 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 ah, nione, ah, oh, la, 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 la.
Pole sana Sahil. Najua haya yote yametokea kwa sababu ya Dadi, lakini naahidi kukusaidia. Nitajitolea kwa upande wako ili kumrudisha Safina tena.
Unazungumzia kitu gani Glory? Unaweza kumrudisha Safina wewe? Safina ameshafariki. Hapa duniani walifariki mitume, manabii walifariki, wamekufa wafalme, maraisi, majemedali. Hatuwezi kumrudisha na Safina, umeshachelewa. Nilipambana sana kwa ajili yako dada yangu. Kwa namna tulivyoishi miaka yote, wewe ni zaidi ya dada yangu, ni zaidi ya rafiki yangu. Mama yako ni mama yangu. Niliumia sana pale siku nilipompoteza baba yangu, lakini msiba wako Safina umeniumiza zaidi.
Hauwezi kumrudisha Safina.
Leo nataka chakula, nataka kitoweo.
Kinakuja chenyewe. Naona kitoweo umekuja mwenyewe kwenye mawindo yangu, na hivi leo ng'ombe ana njaa eh. Najisosomola eh. Leo nakula kuanzia unywele mpaka ukucha eh? Safi, umekuja mwenyewe. Ehe, ulikuwa unaenda wapi labda? Anyway, sina haja na wewe. Leo na kazi na wewe. Unaenda wapi? Unaenda wapi? Wewe. Kumbe huyu hajui kucheza rede. Mimi nikajua ataamka. La, hadi huruma. Anyway, leo na uhakika wa kula hapa sili wiki nzima. Hapa na uhakika wa kupata mafuta kwa mwili wote huu. Leo na kitoweo cha maana. Ngoja nikalete zangu moto na chumvi. Subiri hapo hapo eh. Sawa rafiki yangu.
Jamani, huyu mama mimi namfahamu. Si huwa anakujaga shule.
Alafu ile siku alikuwa anamwona mguu tukamsaidia, amkumbuki?
Ndiyo.
Huyu mama ni mlevi anavyoonekana tu. Watu wana stress asubuhi. Tuondokeni shule bwana. Wanye. Tuondokeni.
Mama Doris. Mama Doris. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Alikupigania sana na alipambana sana kwa ajili yako. Hakuwahi kukata tamaa na hakupenda kukuona kwenye huo muonekano. Lakini kosa moja tu limetosha kwa watu wabaya kutumia hiyo nafasi ya kumpoteza. Najua kuwa ni ngumu sana kunielewa kwa hivyo ulivyo. Hata hii taarifa nitakayokupa sijui itakugusa kwa kiasi gani, na sidhani kama utaielewa, lakini nakwambia tu kwamba Safina amefariki.
Safina amefariki?
Yeah. Amefariki Safina.
Da. Maskini. Hivi unajua kuna watu wengine wamebarikiwa eh? Kwa hiyo sasa hivi Safina yupo zake disco, anapika sotojo. Ah! Nyie. Hongera sana kwake jamani. Na mimi nimeahidi natoa zawadi. Na hiyo zawadi yangu naanzia leo sasa hivi. Hii hapa. Hakikisha unampelekea, alafu nyingine nitakuja nayo kesho. Mpelekee. Chukua. Jamani kuna watu wana maadili eh? Mbona mimi ananipitia pitia mbali? Mpe hongera lakini eh.
Safina amefariki.
Macho unanipa nuru, eti niangaze kwa uhuru. Wanadama, wanadamu wamekufuru.
Safina?
Nilikuwa naomba head girl kawatangazie wanafunzi wote, kila mwanafunzi apate taarifa kuwa Safina amefariki.
Shikamoni.
Shikamoo.
Ina maana nyinyi hamsalimii mpaka msalimiwe, si ndio?
Hapana, hapana.
You bastard. Madam Sapna,
Mkuu,
uende ukaratibu swala la msiba wa Safina. Tengeneza utaratibu mzuri.
Namna gani wanafunzi watatoka wataelekea msibani wakiwa na walimu. Sawa?
Sawa.
Nyinyi mbona mnatiatia huruma? Hakuna kutiatia huruma.
Mbona kuna vikundi vikundi nje ya shule? Kuna ajenda gani huko?
Haikuhusu.
MK. Njoo. Njoo. Hapa. Yaani unazurura zurura tu. Wewe una taarifa kweli wewe? Haujui kama Safina amefariki? Ameshakufa mwenzio. Sasa hivi yupo Yerusalemu. Anawapikia Wahindi sotojo. Dada unaenda? Nije? Jamani, hadi raha nasikia. Mpaka anaona wivu. Haujui kama Safina amefariki? Ameshakufa mwenzio. Sasa hivi yupo Yerusalemu. Anawapikia Wahindi sotojo.
Elia, Safina amekufa.
Naleta masiara kwenye masuala ya kifo. Vitu vya serious. Hata kama ni Edi Boy, sio masiara kama hayo.
Wewe unamwombea mwenzio kifo. Akifa kweli je?
Jamani, kuna taarifa mbaya hapa shule.
Taarifa gani?
Safina amefariki.
Safina amefariki?
Oh, mama, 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 ah, nione, ah, oh la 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 la. Baba nione, wanadamu wabaya, wanadamu wabaya, nione, ah, machoroni pa nuru niangaze,
Unaweza kupambana na kila mtu
wanadamu wabaya, nione wanalo
bila kushindwa. Ukizitumia akili zako vizuri,
Mola nione, wanadamu wabaya, nione,
basi utafanikiwa. Lakini utakapozitumia akili zako vibaya, utashindwa, utashindwa, utashindwa.
machoroni pa nuru niangaze kwa uhuru, wanadamu wamekufuru, yale macho Baba, macho ulonipa nuru, eti
Pole sana Sahil, lakini hali kama humkuta mtu yoyote yule pale anapofiwa. Najua sio rahisi hata kidogo, lakini ni mtoto wa kiume Sahil, jikaze.
Unajua shida sio kuondokewa, lakini kwa nini nimeshindwa kutumia akili yangu vizuri? Huenda ningeweza kutumia akili yangu vizuri, ningemsaidia Safina. Nina hakika kabisa, nina hakika nisingempoteza Safina mapema sana. Nimempoteza mapema sana Safina.
Sahil, huu muda wa kupiga moyo konde, sio muda wa kujilaumu. Pole sana. Please, tuondoke.
Tuondoke bro.
Kipombogo. Nadhani umeshangaa sana mimi kukuita hivyo. Kuanzia leo mimi siwezi kukuita dadi tena. Siwezi kuwa na baba muuaji. Wewe ni muuaji. Hii imekuwa too much sasa. Siwezi kuruhusu haya yote yanayoendelea hapa kaendelea kutokea. Kwa nini umemuua Safina?
Wewe mtetezi, si ndio? Mbona unaniuliza kwa nini nimemuua Safina? Haujawahi kujiuliza kwa nini Doris amekufa? Unanigeuka? Unanibadilikia? Nisikilize. Mimi Kipombogo, huruma kwangu sio malezi. Sasa hili ni onyo.
Hii haishi mpaka iishi. Lazima nitafute namna ya kulimaliza hili. Natamka kauli hii kwa sababu sitaki adui yangu awe rafiki yangu. Chazi, Koba, nimewasamehe.
Usinichanganye kichwa. Popote ulipo mimi nakufunga. Glory.
Una shida gani? Glory, umepatana nini?
You bastard.
Kaa vizuri Glory. Kaa vizuri basi. Mbona shingo yake kaka hivi?
Boga. Kul nafsi za alkatul mauti.
Subiri hapo. Wewe ndio Kipombogo eh? Nimekukumbuka. Sasa leo tumekutana watu hawa wawili. Leo kuna Kipombogo Kuna Madam Keke. Yaani kipombogo vs Keke. Sasa leo nataka unionyeshe umbogo wako na mimi nikuonyeshe makeke yangu. Sema makeke.
Wewe.
Wewe.
Nitakufanyia kitu ambacho hautasahau katika maisha yako yote.
Fanya leo nikuonyeshe.
Wewe chizi ni wewe. Unaning'ata. Unaning'ata. Wewe.
Kama riziki anayegawa ni Mungu, basi nitapata chako cha kwako changu cha kwangu.